Katika makazi haya kwenye eneo la Buhongwa jijini Mwanza, siku mpya ya kupata elimu inaanza. Nestor Charles mwenye umri wa miaka 15 ni mwanafunzi katika shule ya msingi Bulale. Yeye na wenzake wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 4 kwenda na kurudi shuleni katika siku 5 za masomo kila wiki. Kujihimu ni muhimu kwa sababu wanapaswa kuwa shuleni saa 1 asubuhi. Shule hii ina jumla idadi ya wanafunzi inayokaribia 1000. Mazingira ya shule yanawavutia wengi, wanafunzi wa umri tofauti wakikutana sehemu hii ambayo ni sehemu yao ya matumaini ya baadaye. Gwaride ni sehemu ya utaratibu wa shule hii kabla ya kuanza kwa masomo darasani. Mwalimu yupo tayari kwa ajili ya kufundisha darasa lenye wanafunzi zaidi ya 100. Serikali imedhamiria darasa moja kuwa na wanafunzi 45. Mlundikano huu na mazingira duni ya kujifunzia unamlazimisha Nestori na wenzake kuzoea mazingira.
Ukiangalia pamoja na hivyo vitabu vichache, dawati moja na kitabu. Kwa hiyo mnakuta mnakaa pale hata watu watano sita.
Idadi kubwa ya wanafunzi katika darasa pia ni changamoto kwa mwalimu Sylvia Francis. Mbinu zinahitajika ili kuifanya kazi kuwa rahisi.
Tunajitahidi kutoa maswali kwenye vikundi. Unapotoa swali kwenye vikundi unapitia kikundi hichi kimefanya vizuri, ina maana mmoja hapo kwenye vikundi akiwa anaelekeza wenzie, wale tayari wanakuwa wanaelewa, kuliko mwalimu kupita mmoja mmoja. Ni ngumu kidogo kufuatilia darasa zima, lakini unapotoa maswali kwenye vikundi, mmoja kwenye kikundi anakuwa anaongoza wengine.
Kila mwanafunzi amepangiwa ruzuku na serikali kwa ajili ya vifaa kila mwaka. Hali hii ingeboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Je, dhamira hii inafikiwa? Donald Chakachaka, mwalimu mkuu katika shule ya Bulale, ana uzoefu katika hili.
Tunapokea fedha kidogo, ambapo kwa utaratibu wa nyuma tumekuwa tukipokea mara moja kwa kipindi cha miezi 3, lakini saa hizi muda mwingine zinachelewa mpaka labda tunapokea mara moja baada ya miezi 6. Kwa hiyo kwa hali halisi kiwango kinachotoka si kiwango ambacho chaweza kukizi mahitaji ya shule hii.
Masomo shuleni yamefikia mwisho kwa leo. Muda huu ni aweni kwa Nestori baada ya saa 9 bila kupata chochote. Hii ni ratiba ya siku zote kwa Nestori. Kumlea ni kazi ngumu kwa Regina Mawawa kama mlezi pekee. Na kilimo ndiyo shughuli pekee ya kiuchumi anayoitegemea mama huyu.
Anasoma kujikumbusha yale aliyosoma shuleni, lakini sina nyenzo ya kumtafutia hata mwalimu wa kumfundisha angalau tuition. Yaani kwa mfano yeye alivyo na nia ya kusoma, ndio maana anakuwa na upeo wa kuwa anajisomea hata ule usiku wa kutumia chemli.
Pengine muda huu angeutumia kwa michezo na watoto wenzake mara baada ya masomo ya siku hiyo. Kazi hii ameshaizoea licha ya kuwa inamnyima fursa ya kujiandaa na masomo kwa siku inayofuata.
Nikitoka shule naenda machungani, muda wa kujisomea sina, lakini wenzangu tukitoka shule wanakula wanarudi shule na kujisomea. Na mimi muda mwingi ni kuchunga, siku labda kama za weekend naenda kuchunga au kufanya vibarua kidogo kidogo.
Fikra zake ni kutimiza malengo ya fani anayokusudia. Licha ya mazingira magumu ya kupata elimu, lakini Nestori ana matumaini ya kulitumikia taifa siku za usoni kwa kutimiza ndoto zake.
Ndoto zangu mimi za baadaye ni kusomea udaktari, nia kupunguza vifo Vya mama wajawazito na watoto.
Ni safari ndefu kwa Nestori ambayo ili ifike mwisho na kufanikiwa, mazingira ya kupatia elimu yanahitaji kuboreshwa.